Naona wote mmeshtuka kwa ujio wangu. Hizi ndio nguvu nilizokuwa nazozihitaji. La kwanza tushafanikisha kuua kile kichanga, na sihitaji hizi nguvu nilizo mimi tu peke yangu. Nahitaji na nyinyi wote mwenazo hizi nguvu.
Ndiyo mkuu.
Tutazipata vipi hizi nguvu? Jinsi ya kupata hizi nguvu, lazima tupate maji ya uzazi ya yule binti.
Mkuu, naona kama nguvu zimekuzidi, nipunguzie na mimi kidogo basi nikatambe.
Mkuu, haifai nizipunguze nilizo nazo mimi. Lazima tukapate maji ya uzazi ya yule binti ndio nyinyi wote mwe na nguvu. Hatuhitaji kutawala kijiji. Umefika muda wetu wa kutawala dunia.
Ndiyo mkuu.
Tunahitaji kutawala dunia.
Ndiyo.
Ndiyo mkuu.
Si nguvu nilizo nazo mimi tu kwa sababu ya kile kichanga, bali tunahitaji maji ya yule mwanamama ndio tutaweza kuitawala dunia. Na yote mtakuwa na nguvu. Na urais wetu kwako Tina. Tina, wewe ndio mtatuzi wa mambo yetu. Sababu ni wifi yako. Ni rahisi pindi unapomwogesha uchukue yale maji kidogo tu.
Ndiyo mkuu.
Tutakuja tutachanganya na mafuta ya yule mtoto mdogo. Mtakuja kuwa wote na nguvu.
Hodi.
Nguvu.
Dada, karibu.
Vipi tena asubuhi asubuhi na maji?
Bwana, nilikuwa nataka nikamkande kande wifi yako.
Ukamkande? Utaweza?
Sasa nitafanyaje na hamna msaada mtu mwingine? Wewe mwenyewe nimekusubiria ndo nafika sasa hizi.
Haya, nimeshafika nitamkanda. Maji yenyewe mbona ya baridi kaka sasa?
Yanatakiwa ya moto tena?
Ya moto ndugu yangu. Ha?
Mimi najuaga tu mradi maji basi.
Ya moto yanatakiwa.
Basi ingia ndani uchemshe kule kwenye nani, mimi ngoja nilishelishe ng'ombe majani hapa kwenye zizi.
Haya sawa kaka. Haya. Jungu la moto hili jamani. Twende wifi yangu.
Ndo mnaenda?
Hapana, huyo sio mwema kwako, astahili kumwogesha.
Wewe ni nani?
Mimi msaada kwako.
Msaada? Msaada gani?
Kitoto kichawi hiki.
Unataka kuonyesha msaada wangu kwake?
Tina,
Ndiyo mkuu.
natumai umekuja kwa vizuri kwa swala langu nililokutuma.
Mkuu, kazi ulionituma imenishinda.
Kwa nini?
Nimekutana na mtoto ana nguvu kubwa kunishinda mimi.
Ni nani mwenye nguvu kukushinda wewe Tina au kutushinda sisi?
Mkuu, yule mtoto ni moto wa kuotea mbali.
Ni nani mnavyosani hajafinywa kweli huyu?
Amefinywa mkuu.
Kama umeweza kushindwa na kinyinginya utakuwa umefinywa tu Tina ndugu yangu. Sasa kama Tina kafinywa, kazi nakupa wewe Dautan. Usikubali kwenda kuchezea kigogo kwa juu kule. Kataa Dautan. Ishinde kazi na ukwambia ishinde. Tumia njia yako ya utumishi. Uende ukalifanya hilo swala Dautan.
Sawa. Oh, lindariaka saka. Naenda kumtafuna mbichi mkuu.
Wasikuchongee ukauchezea upanga nchani. Wakikwambia unakaa wapi, waambie nimehama kigogo, sikali kigogo sasa hivi.
Nakupa maneno yangu mkuu.
Mwambie nakalia cha mkuu wangu tu basi. Akisimama mimi ndo nakaa.
Naenda kuwanawisha mkuu.
Dautan, nakupa wewe mizimu yote.
Mkuu, nakupa maneno yangu.
Naam,
Ninakwenda kuwatawaza na kuwanawisha. Naleta hiyo kazi. Merci Mokonzi.
nakupa baraka zote Dautan.
Merci.
Usikubali kwenda kuchezea kigogo kwa juu.
Merci.
Uambie nenda kukalia kigogo cha mkuu wangu akishasimama tu.
Merci Mokonzi.
Nakupa baraka zote Dautan.
Merci.
Kaishinda vita hii, tuitawale dunia.
Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, ndio. Amina, amina.
Barikiwa sana mtu wa Mungu.
Amina.
Barikiwa sana.
Karibu.
Asante, naona unahudumia mifugo.
Karibu.
Ama hakika hata Bwana alitusi tufuge, maana vyote aliviumba kwa ajili yangu mimi na wewe. Barikiwa sana mtu wa Mungu.
Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Mtumishi Pesa kutoka Parokia Maokoto. Nimeona nije kutembelea kwa sababu Bwana amezungumza na mimi jambo kubwa
Wewe ni mchungaji.
kabisa.
Lakini wachungaji huwa wanakuwa na Biblia. Mbona wewe huna hata Biblia?
Mtumishi wa Mungu, maandiko anasema niwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Hata hivi ni wakati tayari uliofaa. Maana Bwana ndio ameuchagua sasa kwenda kupokea uponyaji katikati ya familia yako.
Ni Mungu kakuonyesha uje uzungumze na mimi kwenye familia yangu.
Kabisa ni yeye. Kabisa.
Lakini kwenye familia yangu hamna shida yoyote.
Ama hakika wewe unazungumza hivyo, lakini Bwana hajawahi kuniongopea mimi. Vipi kuhusu mkeo?
Hapo kwenye mke wangu naweza nikaamini kwamba ni kweli mke wangu mimi ana shida, lakini sio shida kubwa, ila ametoka kujifungua hivi karibuni, kwa hiyo anaumwaumwa.
Huyo ndiye Mungu ninayemzungumza.
Ikiwa kwamba namwamini Mungu, pia nawaamini watumishi wa Mungu, na naweza nikasema umejua vipi kuwa mke wangu ana shida na umeniambia Mungu ndo kakuonyesha, basi itakuwa sio jambo jema nikakeuka haya ulioniambia. Mke wangu yupo ndani, hivyo unaweza ukamwombea ndani au ni mpaka tutoke nje?
Kwanza nikupongeze kwa imani ulionayo. Maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana na yasiyoonekana. Kwa imani hii mkeo anakwenda kupokea uponyaji, na sio uponyaji, ni uzima uliothibitika. Barikiwa sana. Twende tukapokea uponyaji juu ya mkeo.
Hapana, huu ni muungano wa wale.
Wewe ni nani?
Mimi ndo msaada mkuu kwako.
Na kwa nini kila mtu anapojaribu kunipa msaada wewe unakuwa kipingamizi?
Au ni muungano wa wale.
Mchungaji,
Wakati unakwenda kupokea jambo kubwa kutoka kwa Bwana, vitakuja vikwazo tofauti tofauti. Amen. Sasa hiki ni kikwazo kimoja wapo. Achana na haya, twende tukapokea uponyaji, maana Bwana ameshasema wakati ni sasa.
Msaada pekee ni mimi niliyobaki.
nitakuamini vipi kwamba wewe unaweza ukawa msaada kwangu wakati huyu ni mtumishi wa Mungu?
Umeona msaada wangu?
Mmeona uchache tuliokuwa nao. Ikiwa watu wanapotea, Dautan kapotea, Tina kapotea, sababu ya kupotea kinying'inya kimoja tu kinachowamaliza.
Hiyo mkuu.
Ni bora wangeenda wakawa wanarudi, lakini ni wamekufa. Inabidi sasa sisi tuungane ni kwenda kupambana na kile kinying'inya. Lengo ni kuishika dunia. Hatutaki chochote. Lengo ni kuishika dunia. Na zoezi langu vipi, umelifanya vizuri bwana Baraka?
Ndiyo mkuu.
Ehe, niambie Baraka, mrejesho wake.
Nimefanikisha kuongeza wanachama.
Umeongeza wanachama ndani ya kikundi chetu.
Jambo la kufurahisha sana.
Ni jambo la kufurahi sana. Sasa cha kufanya inabidi tuungane twende kuikamata dunia kwa umoja. Tukiwa wote na nguvu moja. Inabidi tuende sasa. Twende tukaishike dunia.
Mmechelewa tena sana.
Ina maana kinyinginya umekuja mpaka hapa? Ah, umejileta.
Mkuu, acha mimi nimalizane.
Hapana, hapana, usiwe na haraka, usiwe na haraka Cheche, hapana. Amejileta mwenyewe katika himaya ya mkono wangu. Haina shida, nitalimaliza hapa hapa mbele ya macho yenu mkishuhudia.
Malizana naye mkuu.
Hapana, amejileta mbele ya macho yangu kinyinginya, umekuja mwenyewe wewe. Ina maana unaua watu mbele ya macho yangu, si ndio? Unazilisha, una nguvu kiasi gani? Sasa lazima nikuoneshe mimi nina kiasi gani cha nguvu. Cheche.
Malizana naye.
Hapana Cheche, wewe lazima utangulie kwenda kupambana na huyu.
Ah, mkuu malizana naye bwana mtoto.
Hapana Cheche. Eh? Cheche! Uwe Cheche wewe! Ah, Cheche! Haiwezekani. Unaondoka vipi Cheche?
Mkuu nimekwambia huyu mtoto mimi simwezi mkuu.
Hapana Cheche, usikubali kufinyika kizembe.
Angalia alichokifanya. Hapana mkuu, hapana. Naye wewe bana.
Cheche unamweza.
Mimi simwezi.
Hapana Cheche, hakutakiwi kuondoka. Lazima tuongozane tupambane naye.
Hapana, hapana.
Mbona unanikimbia kila mara? Unaogopa kinying'inya Cheche?
Mkuu nimekwambia simwezi, ukitaka nipambane naye naomba unipe nguvu zako mkuu, nimalize mimi hili jambo.
Cheche, acha tamaa, utakuja kufinywa Cheche. Acha tamaa na vitu vya watu. Nguvu zangu mimi nikupe wewe Cheche vipi? Twende tukapambane na hiki kinying'inya Cheche, kisitusumbue Cheche. Kwa nini Cheche?
Kwa nini nimewapa adhabu kama ile? Sio stahili. Na wale ni binadamu kama nyie, na hii adhabu narudishia nyie.
Ina maana anaua tena mbele ya macho yangu. We kinying'inya, usiniambie kitu.
Maumivu ya kiuno. Mkuu kafa. Ngoja nimkague. Ngoja nimkague mkuu wangu. Mkuu. Mkuu. We mkuu. Jamani, haya maajabu. Mkuu kauliwa na kaka toto. Oh, asante Mungu. Kwanza leo niko kwenye upande wako.